Dakika chache sana mheshimiwa, dakika 3 if possible.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa ya kukushukuru, lakini kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa maendeleo mema anayoifanyia nchi hii. Mheshimiwa Spika, kumezuka mtindo katika mitandao ya kijamii, katika fora mbalimbali, kwa kila jambo jema na zuri ambalo analifanya rais wetu, watu wanalidoboa, wanalicriticize. Lakini nataka niulize Mheshimiwa Spika, hivyo Mheshimiwa Rais kwa kujenga skuli ya Mwembeladu na kuhamisha skuli iliyokuwa mbovu kule Tumekuja na ile kuipa jina Tumekuja, pana kosa gani? Kulikuwa kuna madarasa 12, leo kuna madarasa 40 na kila darasa lina AC, linajulikana na kaipa jina lile lile Tumekuja. Mambo haya yanafanyika, lakini watu mbalimbali wamekuwa wanajadili, ukiona huoni mantiki, bali unagundua ni roho mbaya, choyo na husda ambazo anagundua dhidi ya rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, lakini kadhalika namshukuru sana rais sana sana kwa kujenga skuli kule Monduli, jimbo la Welezo, skuli yenye hadhi. Lakini mtu anauliza kwamba kwa nini skuli nzuri kama hii ikajengwa Monduli, kwa nini skuli nzuri kama hii ikawekwa Welezo, lakini hajui kama Welezo ndiko kuna wapiga kura ambao wapiga kura wako makini na ndio waliomchagua Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa nchi hii wa Zanzibar. Lakini kwa choyo, kwa roho mbaya na kwa husda anauliza mtu kwa nini ikaitwa jina la Hassan Hamis Hafidh. Nataka niseme kwa Kiingereza, don't waste your time. The name is Hassan Hamis Hafidh, the president has given it. No one can change. Mheshimiwa Rais ameita jina skuli ile Hassan Hamis Hafidh, huwezi kubadilisha. Maneno ya rais ni maagizo. Kwa maana namshukuru sana rais. Lakini bibi yangu aliniambia, Mheshimiwa Rais, ukimuona mtu ana choyo, ana roho mbaya na ana husda, tena kijana akiwa mzee atakuwa mwanga. Sasa nataka niseme katika nchi hii kwamba kuna majina huwezi kuipa kitu, lakini jina la Hassan, jina la Hussein ni majina matakatifu. Leo Hassan imepewa jina skuli na Hussein ndio rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ujue kwamba haya ni majina matakatifu, yanaweza kila siku kufika juu kama tunavyoona. Rais wa Zanzibar Hussein na skuli ya Monduli ni Hassan. Huyo ni rais wa Zanzibar, namshukuru sana, nawashukuru sana watu wa Monduli. Lakini naomba kusema ili nchi hii tuendelee, Mheshimiwa Spika, lazima pale mazuri anayofanya rais wetu tumsifu na tumshukuru. Tusiwe na roho mbaya kwa rais, tusiwe na choyo wala tusiwe na husda, kwa sababu anaifanyia nchi, hajifanyii nafsi yake. Kujenga uwanja wa Amani, kujenga mabarabara, hiyo ni maendeleo. Mgeni anasifu, lakini mwenyeji wa nchi hii anaponda. Sijui mtu aina gani, sijui anaishi wapi na sijui anataka nini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante.